Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Akhi almushahid, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi chetu kinagusia sehemu kubwa ya mafanikio na maendeleo ya ulimwengu, liannani uhibbu, ndio maana nikampenda, ndiyo anwani ya kipindi chetu, na nakusudia kwenye kipindi hichi kutaja baadhi ya vitu ambavyo vimenifanya mimi nimpende Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kiumbe ambaye penzi lake ni la lazima. Unapompenda ni sababu ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa mna mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah basi nifuateni mimi Mtume, yuhibbukumullah, na Mwenyezi Mungu atakupendeni. Kwenye kipindi chetu cha leo nazungumzia jambo ambalo kiumbe huyu lazima apendwe, ni kule kupata tabu kwa ajili ya watu. Na Mtume Mwenyezi Mungu ndiyo alikuja kufunza dunia takafulu ijtimai, yani kule watu kusaidiana. Lakini kabla ya kugusa, nitakuja kuyagusa kwenye vipindi vitakavyofuata. Nazungumzia masala mtu kupata shida kwa ajili ya jamii ambayo imemzunguka, bali kujitoa muhanga, kujitoa kwa mali, kujitoa kwa nafasi ya heshima kwa ajili ya utulivu wa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam apigiwa mfano mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu wakiwa wanajituma tu wakati wa masaa kadhaa kwa ajili ya jamii, huona amefanya moja kubwa sana na sio dogo wallahi. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu maisha yake yote ilikuwa ni kwa ajili ya watu. Asema Aisha radhiallahu ta'ala anhu, kana radhiallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli qa'iman, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anasali qiyamul laili aliyekuwa amesimama. Baadaye Mtume wa Mwenyezi Mungu ikawa anasali kukaa, baada ma hatamahu nnas, baada ya watu kumvunja vunja na majukumu yao na majukumu ya watu. Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa hakuna munasaba ambao utatokea usimuhusu. Kuna mgonjwa, wenye mgonjwa watamuita Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Dua yake ni makubuli, dua yake inakubaliwa, kwenda kumwombea mgonjwa akapata nafuu. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wana ugomvi, watamuita Mtume wa Mwenyezi Mungu kuwasuluhisha. Maneno yake yana ufasaha, yanamfanya mtu awe na uwezo wa kukubali. Kuna mtu ataka kuombewa shafaa, basi Mtume wa Mwenyezi Mungu ataitwa yeye. Kuna mtu amefariki, Mtume wa Mwenyezi Mungu ataitwa yeye, aende akamwombee dua, angalau kule anakokwenda Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Hakuna jambo ambalo litajitokeza isipokuwa mtu akiweza kumfikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anamfikia kwa wepesi. Mimi nitakupeni mfano tu. Sasa hivi kuweza kumfikia mpaka rais wa nchi, Mtume wa Mwenyezi Mungu ametumwa kwa dunia, ilikuwa anafikika mara moja tu. Kiongozi wa nchi mpaka kuja kumfikia, sijui utakuwa umefanya uchawi wa aina gani. Wewe mtu wa chini kuja kumfikia, yani ni jambo moja kubwa mno. Na kama utanyanyua bango lako umeliandika dhulma uliofanyiwa, alafu rais asikuone, ukiondoka pale sijui utakwenda kuokotwa wapi. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu anafikika. Amejifanyia mtu mwepesi wa kufikika na watu wa tabaka ya chini. Walidhalika uhibbu, ndio maana nikawa nampenda. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kuiba au akaiga maisha ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa 100%. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kufikika kwake imemfanya mtu anajifungua mtoto wake tu, ghafla mwanamke wasema mpelekeni kwa Mtume Mwenyezi Mungu aende akamwombee dua, bali mpaka Mtume Mwenyezi Mungu anafika anapakata watoto wengine asubuhi wamezaliwa waombewe dua, wanamkidhia haja Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Watoto ambao wamezaliwa Madina wale usiku alfajiri, kila mmoja analeta mtoto wake. Bi maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akisali sala alfajiri anajishughulisha na kuhudumia watu, kuwatumikia watu.
sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja kuna mwanamke mmoja anajifungua mtoto wake usiku, anasema naye ni Ummu Sulaim, anasema mwanangu lia usiku kucha, sitokunyonyesha mpaka jambo la mwanzo uende ukapewe chakula na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto usiku kucha amelia, ataka kunyonya, bembeleza, akalia mpaka alfajiri kulipokucha. Akamwambia Anas, amchukue umpeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu akaletewa mtoto yule, akampakata, kisha akaagiza tende. Alipoagiza tende, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akaitafuna mpaka ilipokuwa laini, akaanza kumpelekea kwenye midomo na kumsugua sugua mafinzi yake. Yule mtoto kwa sababu ya njaa ya usiku kucha ikawa anajiramba ramba kabisa, yani kupeleka ulimi huku na huku. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, watu wa Madina wapenda tende, angalia mpaka huyu mtoto utajua tu kwamba huyu ni wa Madina. Masahaba wakacheka ridwanullahi alaihim. Lakini mwisho wa yote kuna watoto walikuwa wanaletwa wanakidhi haja kwenye mapaja ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, huku amewapakata akiwaombea dua. Kwa hiyo hakuna sale ambalo limejitokeza isipokuwa watu wanakuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kuhudumia jamii, bali mpaka wengine kuwa wanaleta maji alfajiri, wanaleta maji. Mtume wa Mwenyezi Mungu naomba ya maji, hebu yaombee dua. Mtume wa Mwenyezi Mungu anayombea dua, anatia mkono, maji yako baridi, Mtume anatia mkono wake sallallahu alaihi wasallam, anamuombea dua. Mtu anachukua maji yake, analeta maji, analeta mtoto, analeta kadhia. Kuna mgonjwa ambaye hawezi kufika pale, Mtume aende sallallahu alaihi wasallam. Takriban kadhaya zote zimetaalaki na Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam, kiumbe kipekee ambaye mpaka sema maisha Mtume Mwenyezi Mungu akiwa bado mdogo, ana umri ambao sio mkubwa, na Mwenyezi Mungu alimuhifadhi mwili wake Mtume Mwenyezi Mungu, lakini kuwa anasali kukaa baada mahatamahu nnas, baada ya watu kumvunja vunja na majukumu yao. Akhil mushahid, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ndiye aliyepigwa mawe na watu huku damu zinamtoka, sema kaifa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyahum, vipi watafaulu watu wamepasua uso wa mtume wao. Kaifa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyahum, vipi watafaulu watu wakati wamempasua uso mtume wao, akusudiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu, wallahi ukifika kama hapa akili yako inashindwa, hujui ufanyeje kutokana na matukio mazito kama haya ambayo yanajitokeza, alafu unapata picha namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anavyokuwa anayabeba na kuweza kuyavumilia, ambayo ni majukumu ya watu tofauti tofauti. Akhil mushahid, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anajiwa na baadhi ya watu, mtu ana kero zake zimeweza kumshika, kisha Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anafuatwa na Mtume Mwenyezi Mungu anafuatwa na asema Mtume amesimama na mtu muda mrefu, alikuwa katika kumkidhia haja yake muda mrefu amesimama naye, sio kama amekaa, sio kama yuko ofisini, amesimama naye muda mrefu akijitahidi Mtume Mwenyezi Mungu kumtatulia tatizo lake alayhi salatu wassalam. Inatokea mtu amefanya jambo lake huko, kama aliyofanya katika baadhi ya riwaya, anakuja mwambia Mtume Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, halaktu, mimi nimeangamia, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu nimelala na mke wangu, mimi mchana huu. Mtume amwambia, je, una mtumwa? Asema sina mtumwa ya Rasulullah. Hal min raqabatin, je, una shingo ambayo unaweza ukaiacha huru? Asema Mtume, shingo ni hii yangu tu nimekuwa nayo, sina mtumwa mimi namiliki. Unaweza ukafunga siku 60 mfululizo? Ambia Mtume Mwenyezi Mungu, mwezi mmoja siku 30 zimenishinda. Je, siku 60? Siwezi. Je, unaweza ukalisha? Mtume Mwenyezi Mungu, kuna maskini zaidi ya mimi. Mtume atafuta njia ya kuweza kumuokoa. Mwisho Mtume analetewa sadaka, anamwambia basi chukua hiyo ndio ukatoe sadaka katika watu wako. Watukufu watazamaji wa kipindi chetu Liannani Uhibbuhu, na ndio maana nikampenda kwa sababu namna gani alivyojitoa katika jamii. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, inajengwa nyumba ya ibada na yeye anashiriki kubeba, na huku wanasema la khaira illa khaira al-akhir, hakuna la aisha illa aisha al-akhir, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira. Wanabeba bana, ni wimbo Au ni maneno mazito wanayasema ya kupata hamasa ya ujenzi wa msikiti. La aisha illa aisha al-akhirah, hakuna maisha mazuri isipokuwa maisha ya kesho. La aisha illa, Mtume wa Mwenyezi Mungu naye anabeba sema faghfiril ansara wal muhajira, basi ya Rabbi wasamee maansar na muhajirin. Akishiriki kwenye kusema maneno na akishiriki kwenye ujenzi sallallahu alaihi wasallam. Hakukuwa kuna tukio ambalo linawahusu jamii alafu mtume asishiriki. Na hii ni risala kwa viongozi wote ambao sawasawa umetawala, sawasawa ngazi ya nchi, sawasawa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya kanda, unahesabika. Ili uwe salama, manake ni wewe kufuata mwenendo wa viongozi waliokupita, viongozi waliokutangulia. Sera yao kubwa ilikuwa maslaha makubwa ni maslaha ya watu ambao wameweza kukuzunguka, si maslaha yako wewe binafsi. Maslaha yako binafsi yawe nyuma baadaye, lakini maslaha makubwa uangalie watu watakuja kuishi vipi. Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kwa jicho lake la mbali, kuna baadhi ya mambo aliogopa kuyafanya yeye, wasije watu wakaja wakashindwa baadaye. Mmoja wapo Mtume Mwenyezi Mungu alivyoangalia jamii, sema laula ana ashuqa ala ummati, lau kama sikuona tabu katika umati wangu, ambaye apige mswaki kila wakati wa sala. Lakini hii ni kuzungumzia usafi wa mtume alivyokuwa nao, bimaana kusitokee mtu anuka harufu mbaya kwenye kinywa chake. Lakini pamoja na yote haya, Mtume Mwenyezi Mungu aliacha kuamrisha hivyo, lakini akiogopea jamii itakayokuja isije kaingia kwenye makosa. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa ni mtu wa watu. Hakuna kiongozi ambaye alikuwa anafikika haraka mpaka watoto wadogo. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam lugha yake ilikuwa ni lugha ya hiwar. Na tutakuja kuona namna gani Mtume Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam anajiwa na watu, kisha Mtume Mwenyezi Mungu anazungumza nao. Yani sio kwamba wewe ni hoji kama ni nani, la, hichi azungumze, anasikiliza, kisha anamrudishia mpaka mwisho anaingia anakubali rai ya Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Kwa ndugu yangu mtazamaji, liannani uhibbu, na ndio maana nikampenda. Nampenda kwa sababu ya kule kujitoa na kujituma katika jamii ambayo imemzunguka, uadilifu aliokuwa nao, upole aliokuwa nao, na kile alichokuwa nacho chote kukitoa kwa ajili ya jamii ambayo imemzunguka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Matarajio yangu inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu tutakutana kwenye kipindi kijacho, kipindi ambacho kitakuwa kitakujuza mengi kwa nini nampenda, na ndio maana nikampenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Dumtum ala khairi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.